Johaness John, Love Life Coach. Darasa la leo tunaenda kuangalia kwamba unapohitaji ex wako arudi kwenye maisha yako haraka sana, yafaa ufanye haya mambo manne kwanza. Unataka ex wako arudi kwenye maisha yako, unataka urudiane na yule mpenzi wako ambaye aidha alikusaliti, alikuacha, akakuachia maumivu, lakini bado ulikuwa unamhitaji. Sasa badala ya kuanza kuhangaika, kusumbuka, kulia, kuteseka, kumwomba, ili kuishi maisha ambayo yamepoteza kabisa mwelekeo kwa ajili ya yule mpenzi ambaye mmeachana, na kushauri zingatia haya mambo manne kwanza, ili yatengeneze mazingira ya urahisi kuja kurudiana na ex wako. Tofauti na hapo, basi utajikuta unaumia, unateseka, unahangaika na unachukua jukumu la kwanza, mara kumbembeleza, kumpelekea zawadi, mara kutumia ndugu, jamaa, marafiki, kitu ambacho kitazidisha maumivu zaidi kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kwanza ufanye kabisa ni kutulia na pia kutafakari juu ya kwa nini mahusiano yako yalivunjika. Unapoachana na mpenzi wako, msikurupuke kwanza kumpigia simu, mara kutumia message, mara kusema oh, naomba msamaha, sijui nimekosea hivi, nilifanya hivi. Hayo yote unajichosha na unajipotezea muda na unapoteza thamani ya maisha yako. Unapoachwa au unapoachana na mpenzi wako, kitu cha kwanza kabisa, tengeneza hali fulani ya utulivu wa moyo, lakini pia weka mipaka, lakini pia mpe nafasi na uhuru mwenzi wako. Usianze kumsumbua wala kuhangaika wala kuteseka zaidi. Unapoonesha ile hali ya kuhamaki na uhitaji, unaanza kumsumbua, ni sawa sasa unazidi kuchochea ule moto ambao wa maumivu, ni sawa unazidi kuamsha yale matatizo zaidi. Kinachotakiwa pale ni kutulia, ukakaa pembeni, ukaanza kutafakari hasa ni nini chanzo. Unatafakari we mwenyewe, lakini pia bila majuto, maumivu wala kujihukumu. Lakini kitu cha pili ni kujiuliza, je, ni nini ufanye kama mabadiliko kwenye maisha yako? Kumbuka, ili uweze kurudiana na yule ex wako ambaye mmeachana, lazima uwe ni better version of yourself. Lazima uwe ni mtu wa tofauti na yule ambaye alikuwa amemzoea. Kama mlikuja kuachana kwamba ulikuwa ni mtu king'ang'anizi, mwenye wivu, unapigana ovyo, unagombana, unatukana, basi anatamani kwamba aje akuone kwenye hali fulani ya tofauti kabisa na ile ya mwanzo, ndo aanze kuvutiwa na wewe, ndo aanze kuhisi sasa thamani yako, aanze kutamani kwamba kwa nini huyu nisimchumbie, kwa nini huyu nisimrudishe kwenye maisha yangu. Lakini ukibaki ni vile vile tena ambaye ana mawazo, amejikatia tamaa, hana focus, amechoka, basi atazidi kuweka mbali zaidi, kwa sababu anahisi anaenda kuleta maumivu juu ya maumivu. Lakini cha tatu ambacho nakushauri kizingatie kabisa, hata kabla ya kuanza kumsumbua yule ex wako, ni lazima uyasahau yale yaliyopita. Kumbuka, watu wengi wanaathirika sana kwenye mahusiano baada ya kuachana na wenzi wao, kwa sababu wanayashikilia yale mambo ambayo yalitokea kwenye mahusiano. Inawezekana sawa mligombana, sawa mlitukanana, sawa mlipeana talaka, sawa muda mwingine mlifanyana vitu visasi na vitu vingi vya ajabu. Sasa badala ya yale mambo maumivu magumu uliyoyapitia kuyashikilia na kuyaweka kama mfumo wa maisha yako, yaondoe. Kumbuka, unapoweka maumivu na uweka matatizo ndani ya moyo wako, unajitengenezea magonjwa, unajitengenezea maumivu ya akili, unajitengenezea kutopata nguvu ya kuzidi kusonga mbele na kufanikisha jambo fulani. Basi yale yote yasahau, sema yaliyopita si ndwele, anza kuyasahau, anza kujitengeneza na kujiboresha ndani ya moyo na nje ya moyo na nje ya maisha yako. Hapo utakuwa ni mtu wa thamani. Lakini kitu cha nne ni kuacha haraka pupa. Yaani watu wengi baada ya kuachana basi wanakuwa na haraka ya kutaka kuwarudisha wenzi wao. Ndio maana unashangaa watu wanaanza kupiga simu, oh, mara nimekumisi, yani sijui kwa nini umeniacha, sijui oh ulivyoniacha, yani mimi sasa hivi sieleweki. Yani unapomwambia ueleweki ndo anazidi kutokuelewa zaidi, kwa sababu anahisi oh, sasa nikimrudisha yule yule ambaye nimeshamwacha ameshapoteza mvuto, si ndo naenda kujiua zaidi. Basi utakuta anakuweka mbali zaidi. Lakini baadaye ya kuanza kuwa ni mtu ambaye una haraka.
Haraka na pupa ya kutaka kumrudisha ex wako. Mweke pending kwanza, mpige blacklist kwanza, muondoe kabisa kwenye memory yako. Hii imtengenezee yeye uhitaji wa kuanza kusumbuka kwa ajili yako, na hii ndio itakuwa ni sign ya kuongeza mvuto na kutaka kuvute. Lakini bonus, ngoja nikupe bonus hapo ya tano. Unaweza ujiweke kwamba usijishushe, usiwe ni mtu wa kujishusha na kujidharau zaidi na kuwa mtu ambaye amepoteza mwelekeo, ambaye ana mawazo kila wakati, ambaye anatuma kwenye mitandao picha ambazo zinaonyesha wewe ni mtu ambaye umechoka, au muda mwingine unawatuma ndugu jamaa marafiki kuonesha kwamba hali fulani ya kujikatia tamaa. Usifanye hivyo. Lakini cha sita na cha mwisho kama bonus ni jua kwamba kuna wakati muda mwingine lazima unawe mikono useme yes, haya mahusiano hayakuwa ni riziki. Kumbuka kwenye maisha hapa duniani usipoweza kufikia hatua ukasema yes, hapa sasa nanawa mikono, hapa siwezi nikaendelea, utakuja uteseke au muda mwingine uwawe kwa sababu ya kuwa king'ang'anizi. Watu wengi ambao wamekuja kuuawa kwenye mahusiano ni wale watu ambao hawakuweza kuangalia ishara ya kwanza, ya pili, ya tatu, wakazidi kuwa ving'ang'anizi, wakaja wakafanyiwa kitu cha ajabu kwenye maisha yao. Kumbuka wewe bado una uhuru, wewe ni mtu huru, unajitegemea, unayo nguvu ya kusimama, kupambana, kuboresha maisha yako na kuwa mtu wa thamani na kuishi maisha ya furaha. Baada ya kuanza kumng'ang'ania mtu ambaye ni suma, anakutesa, anakuumiza, anakuletea majeraha, anakugonga gonga kama nyundo, kama kitu cha ovyo. Sasa kwa nini usisimame na kutengeneza ile thamani yako ulionayo izidi kung'ara kama dhahabu hapa duniani? Nawapenda sana, natamani maisha yenu ya mahusiano yasiwe ni mwiba wa kupoteza ndoto zenu, mawazo yenu, fikra zenu na maisha yenu. Mzidi kuwa ni watu huru wenye mafanikio makubwa na ambao watastawi sana hapa duniani. Asante sana. Naitwa Kocha Johaness John, Love Life Coach. Asante sana, usisite kusubscribe and see you on the next lesson.